Iko pale South C, Mombasa Road, naongelea Mombasa Road, eh? Kunayo Total ile ukipita Bellevue ukiwa umetoka maeneo ya Imara, Embakasi, sio Kimao, Mlolongo, Athi River, Kitengela, unakuja unapita Cabanas, unapita GM, unakuja polepole unafika Bellevue, unapita Bellevue, unapita ile Kobil petrol station, alafu kunayo petrol station nyingine pale ya Total. Pale kando kulikuwa na mtoto wa kike ambaye amegongwa na ameaga dunia. Ikaniuma roho sana, nikasimama kabisa, nikasimama pale kwenye Total pale kabisa, kaangalia ile picture, moyo wangu nikachoka, nikachoka sana. Asubuhi ya leo hii nakwambia, sijui natumai kwamba walinda usalama washakwenda pale, washautoa ule mwili, washaupeleka labda katika city mortuary. Ikaniuma roho sana asubuhi ya leo, mpaka kauli yangu ikabadilika kabisa, nikawa najiuliza, jamani, hakika ukweli kabisa, huwezi kujua siku ambayo utaondoka hapa duniani jamani. Manake mwanadada yule alikuwa na ndoto zake, mwanadada yule ametoka anakoelekea, mimi sijui, lakini alikuwa anaelekea mahali bila shaka. Mwanadada yule ni mtoto wa wazazi fulani bila shaka, labda wazazi wake wapo hadi sasa hivi, hawajui tu kwamba mtoto wao yuaja ama haji, labda ameolewa, yuko na bwanake. Yaani mambo mengi labda yalikuwa yanaendelea katika maisha yake yule mtoto wa kike, mipango mingi alikuwa nayo labda yule mtoto wa kike. Nikafikiria mambo mengi sana, nikasema jamani, kumbe unaweza kupanga sana na maisha yako yakawa mazuri sana na ukawa na mikakati mizuri sana, lakini unahitajika, inavyosema katika Biblia kwamba many other plans in a man's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. Mipango ni mingi sana katika nyoyo zetu binadamu, lakini ule wake Mwenyezi Mungu lazima ndio mwisho wa mawazo, ndo mwanzo na ndo mwisho, ndo Alpha na ndo Omega.
Ndo mwisho, ndo mwisho, ndio mwisho, ndio mwisho. Na unaposema namna hiyo, Mwakideu, sio mara mingi, sio mara moja, sio mara mbili, manake unajua sisi tunaamka kwa mapema, isipokuwa saa hizi maybe unaweza amka saa 11, saa 12.
Ndio, ndio, kweli, ndio, ndio,
So sisi huamka mapema sana kukuja na barabarani usiku ina mambo mengi sana.
ndio, ndio, kweli,
Sasa sisi ndio huwa tunatangulia kuona kila kitu ambacho ilifanyika usiku, manake kunafunguka, na sio mara moja au mara mbili.
kweli, kweli,
Nakutana na mtu wa pikipiki amegongwa, ameaga, amelala pale na mizigo labda alikuwa anafikisha pale.
ndio,
Unapata mtu amegongwa, unajua, na jacket yake na helmet, alikuwa na safari yake tu, yani ameamka asubuhi kwenda kuanza kazi.
ndio, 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 ndio,
Ni mtu alitoka kwa nyumba yake nyumbani, anakuja mjini, amewacha familia yake akijua kabisa mimi leo hii nitafika, nitaanza kubeba customers.
ndio, I'm telling you,
Mama labda amemwambia safari yangu, trip yangu ya kwanza, na kutumia pesa ya breakfast, utayarishie watoto kitu, na ndio yule sasa amekutana na mauti yake.
ndio, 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 ndio,
Ama ni jioni tu, na najua Nairobi na mambo mengi jioni, watu wana shughuli, watu ni mbio wanatoka jam pale kujaribu kupita kando kando ya magari katikati, amegongwa, amekufa.
kweli, kweli,
Ako njiani anarudi kwa mke wake ambaye amekuwa akimwongelesha mchana kutwa, akimwambia narudi nyumbani.
I'm telling you, I'm telling you, I'm telling you.
Inauma sana,
Mama anangoja, hayuko, haji, hajui, hana habari, simu hashiki, labda imezima, until finally anakuja kupata kusikia kwamba mmeo ndiyo aliyegongwa siku 3 zilizopita.
kwa sababu labda hakuna mtu aliyemwambia, hakuna aliyemjulisha. Wanaanza kumtafuta, anapata marehemu amelala na jacket yake ya kazi pale. Kwanza kabisa nitasema hivi Mwakideu, katika kauli ya leo ya Mungu ndio Alpha na Omega.
Ndio, ndio, ndo Alpha na Omega, ndo mwisho.
Unajua ndio Alpha na Omega, na hata akiwa ni Alpha na Omega anajua ni lini utatoka na lini utakuwa, lakini mpe nafasi ya kujaribu kukuongezea masiku.
Ndio, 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 kweli. Muongeleshe katika mipango yako, mweke ndani, mkaribishe ndani, yote mkaribishe ndani, mkumbuke tu, mkumbuke tu, mwambie da, jamani baba, niko na mipango fulani, lakini jamani, njoo, njoo nitangulie, njoo nitangulie jamani.
Mwongeleshe Mwenyezi Mungu, mweke ndani katika mienendo yako, katika mienendo yako. Unajua mkumbuke, bado
Na kuhitaji katika mpango.
Tangulia.
Mwanza, anza naye.
Ninapotoka asubuhi ya leo, Mwenyezi Mungu, najua nawacha familia yangu hawana chochote, labda leo ndio siku yangu, tangulia hii safari.
Ndio. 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 Kabisa.
Anapata kujua kuwa Mwenyezi
Unamkumbuka kabla ya kuianza safari yako ya siku.
ndio.
Ndo akasema wakati mmoja yule Bishop T.D. Jakes alipokuwa anakwenda kuhubiri, akapita pale katika cemetery pale katika makaburi mengi, akabadilisha kabisa sermon yake. Hiyo siku akawa anahubiri kuhusu sermon tofauti kabisa, akasema in the graveyard
Our dreams
that were never achieved. There are presidents that never ascended to power. There are singers that never won Oscars.
that never can imagine.
Yani kuna vitu vingi ambazo ndoto nyingi hazikuwahi kutimia.
Kuna ndoto nyingi sana hazikukamilika.
Mwenyezi Mungu atusaidie, lakini mkumbuke, mkumbuke tu,
Patie nafasi ya kukuongezea masiku.
mpe nafasi.
Wewe ni mtu wa bodaboda, unaona kabisa hizi ni magari mawili, siwezi penya katikati zao.
Ndio, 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 ndio.
Kula break, kula break,
Mungu anakuepusha na mengi sana, by the way, ukimkumbuka,
kula break. Ukimkumbuka na anakupatia, anakuambia pale katikati ya hiyo lori na hiyo pickup hautatoshea, unakula break, unapata
ukimwita tu unakula break, unashika break ndugu yangu,
siku ingine pia tena unastukia ai ai ai, wewe nimekuona mkono wako.
sema hapa Mungu nimekuona, hapa nimekuona, nimeona mkono wako, maanake kweli hapa nilikuwa naenda.
Inaniuma sana mtu mwenye Mungu amempa akili, Mungu amekubali kutembea naye, Mungu amemfikisha kwa daraja, Mungu amempa macho na kumwonyesha kwa hii maji hii ni mto Nyando imevunja kingo zake,
Ndio, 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 ndio. Na kunatiririka maji,
mtu atakufa hapa. Wewe na pikipiki yako tunaingia.
unaingia.
Mungu anasema nilikupa akili, nimekupa macho, nimekufikisha mpaka kwa daraja, na nimekwambia, na umeona kabisa wale wanapelekwa na maji. Ukiwa umeamua kuingia nyumbani, mimi ni nani? Fungueni geti.
Kwani we brother.